Serikali ya Ufilipino ilitekeleza jumla ya magari 29 ya kifahari, 19 katika mji wa Manila, 7 mji wa Davao na matatu mji wa Cebu, yote yakiwa na thamani ya dola milioni 2.5 sawa na shilingi bilioni 6 za Kitanzania, baada ya kubainika kuwa yameingizwa nchini humo kinyemela bila kulipiwa kodi. Stori hii ilivyotoka ilistua dunia nzima kwa namna tukio hilo lilivyotokea, wengi wakihoji na kumwona rais wa nchi hiyo kama ni mwenda wazimu au kichaa, kwa sababu magari hayo badala ya kuyatelekeza angeweza kuyataifisha na yakatumika katika shughuli za kiserikali au vitu vingine vyenye faida. Sababu hiyo na sababu nyingi ndizo zinazofanya tumwangalie leo rais huyu anayesemekana kuwa na ukichaa kidogo. Baada ya tukio hilo ya kuteketeza magari, spika wa zamani wa bunge la nchi hiyo, wao wanamuita kama rais wa bunge. Bwana huyu anafahamika kwa jina la Ikuano Pimentel, alikosoa vikali uamuzi huo na kusema serikali ingeuza magari hayo au kuyataifisha badala ya kuyateketeza. Lakini rais wa nchi hiyo Rodrigo Duterte alimuonya spika huyo na kudai kuwa atamteketeza kama magari hayo ikiwa ataendelea kutetea wahujumu uchumi walioingiza magari hayo nchini humo na kukwepa kodi. Rodrigo aliwahi kusema kuwa yeye ni Adolf Hitler wa Ufilipino na aliwahi kumuua mtu kipindi cha ujana wake na kumpiga risasi kisa alimwangalia sana usoni. Rais huyu alikuwa akiwaua wahalifu kikatili kabisa na kuwatupa chini kutoka kwenye ndege inayoenda kasi. Alishtumiwa kwa kufanya mauaji ya ajabu sana kipindi chake chote, ikiwa ni pamoja na kuamrisha watu wapigwe risasi hadharani na wengine wabebwe kwenye ndege kisha watupwe chini ili wakome kabisa kufanya vitendo vya kihalifu, hasa kujihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Aliwahi kuwakabidhi polisi wamchunguze mwanaye wa kumzaa kama kweli alikuwa akijihusisha na biashara ya mihadarati, na kibainika kuwa ni kweli, hakuna cha msalia mtume wala kumpeleka mahakamani, bali angepigwa risasi tu hadharani, na akimaliza hapo angesema angemchoma na kumla. Rais huyo Rodrigo Duterte siku moja aliwahi kupiga kelele ndani ya ndege wakiwa angani kutokea Malaysia, akidai kwamba ameongea na Mungu na amejulishwa kuwa Mungu angeweza kuiangamiza chini ndege yao kama rais huyo angeendelea kutoa maneno yake yenye utata. Na kweli na yeye akakiri, kisha akaropoka tena. Baada ya wiki moja alianza kujigamba kuwa hufurahia sana kuua watu na pia anatamani sana kula nyama zao. Rodrigo Digong Duterte ni kiongozi ambaye msimamo wake na matamshi yake huzua utata mara kwa mara. Aligonga vichwa vya habari tena baada ya kuonekana kumtusi rais wa Marekani, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, na kumwita mwana wa kahaba. Duterte aliweza kukabiliana na utata juu yake na kupata ushahidi wa kishindo katika uchaguzi wa Ufilipino wa mwezi Mei mwaka 2016. Baada ya kula kiapo cha uraisi Juni 30, Bwana Duterte ambaye kipindi kirefu aliishi Davao kusini mwa nchi hiyo tangu aliposhinda, alikuwa na mamlaka ya kuongoza taifa hilo kwa muhula mmoja wa miaka 6. Rodrigo Digong Duterte alizaliwa mnamo mwaka 1945 katika familia iliyojikita katika siasa za ndani ya nchi. Wakati mmoja baba yake alikuwa gavana wa jimbo na familia hiyo ilikuwa na uhusiano na familia zenye ushawishi mkubwa za Duranosi na Almendra Sezi katika jimbo la Cebu ambako baba yake aliwahi kuwa meya. Bwana Duterte amesomea taaluma ya sheria na alipanda cheo hadi kuwa mwendesha mashtaka kabla ya kuteuliwa kuwa naibu meya wa Davao wakati wa mapinduzi yaliyomwondoa madarakani Ferdinand Marcos mwaka 1886. Alikuwa meya mwaka 1988 na kushikilia wadhifa huo kwa kipindi kwa miaka 10 kabla ya kushinda kiti cha ubunge katika bunge la Congress, alafu akarejea kwenye kiti cha umea mwaka 2001. Duterte ambaye utawala wake ni wa kipekee kwa kuwa kiongozi mwenye sera za kijamaa na mwanamageuzi kwa pamoja. Sera zake za uchumi zilikuwa si za kuaminika wakati wa kampeni. Alijijengea umaarufu kwa kupiga vita baadhi ya matatizo makubwa yanayowakabili wa Filipino kama uhalifu, makundi ya uasi na ufisadi. Yote haya yalipungua kwa kiwango kikubwa wakati alipokuwa kiongozi wa Davao na kufanya mji huo kuwa moja ya miji salama zaidi nchini Ufilipino. Rodrigo Duterte aliahidi kubadili mfumo wa utawala wa taifa kutoka mfumo wa bunge moja kuu hadi kwenye mabunge ya majimbo ili kugawana vyema mali ya taifa. Msemaji wake alisema kutakuwa na mageuzi makubwa yatakayofanyiwa katiba ya nchi. Pia alikuwa ameahidi kuwaua wahalifu 100,000 akiingia ikulu ya rais, akiongeza kuwa angepatia vikosi vya usalama uwezo wa kupiga risasi na kuua washukiwa wote wanaokwepa kukamatwa. Mpaka kufikia mwaka 2018 washukiwa 25,000 waliuawa. Ili kutekeleza baadhi ya mipango yake, alihitajika kuungwa mkono na kupata idhini kutoka kwa bunge la Congress. Rodrigo amewahi kutangaza hadharani kwamba Ufilipino, ambayo imekuwa mshirika mkuu wa Marekani, haitategemea sana Washington. Kijamii, yeye huunga mkono wapenzi wa jinsia moja, lakini ni mhafidhina katika masuala mengi ya kijamii. Aligusia kupiga marufuku unywaji pombe maeneo ya wazi na kutoa amri ya kutoka nje kwa vijana. Amekuwa akiwatusi watu mashuhuri. Alimuita Papa Francis kama mwana wa kahaba. Amewahi kumtusi pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani aliyefahamika kwa jina la John Kerry kwa kumwita mwenda wazimu, na majuzi tu alimweleza balozi wa Marekani nchini Ufilipino kama mpenzi wa jinsia moja ambaye ni mwana wa kahaba. Alifanya mzaha na kusema kwamba alipokuwa meya angekuwa mtu wa kwanza kumbaka missionari kutoka Australia aliyeuawa wakati wa fujo gerezani. Msimamo wake mkali umemfanya abandikwe majina ya mtoa adhabu na Duterte Hari. Alisema kwenye mdahalo wa television kwamba anaweza kuwaua wanawe kama watatumia mihadarati. Yote hayo yalimuongezea sifa miongoni mwa wengi nchini Ufilipino kama mtu anayeweza kufanya kila linalowezekana kuhakikisha mambo muhimu yanatekelezwa. Alikuwa akilinganishwa na Rais Donald Trump, lakini alikataa kufananishwa naye akisema kwamba Trump hakubali maoni ya wengine, lakini yeye hayuko hivyo.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.